Wabunge wawekwa karantini, ukurasa wa 18 umeandika habari hii kwa undani. Lakini wawili zaidi wafa kwa korona, wapya watano. Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona, utaratibu mzima umewekwa hapa kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini Tanzania ishukuru China. Naona hapa habari picha imeonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na balozi wa China ofisini kwake Mlimwa Dodoma, na ni baada ya China kutoa misaada kadhaa kwa ajili ya kusapoti namna ya kusapoti ugonjwa wa corona, vifaa kinga vile. Lakini Sure Boy ruksa kwenda Yanga, upande wa nyuma anaandika habari hii kwenye ukurasa 21 inapatikana kwa undani. Nande amkaribisha Zuchu, Samatta ataka ligi kuu iboreshwe, Yanga kuvuna mamilioni. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma. Toka Tanzania Daima, sauti ya watu, wanaandika mawaziri hawa waong'olewe, washtakiwe. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Hapa habari picha imemweka Waziri Mpina, Dr. Mwanjelwa pamoja na Dr. Kigwangalla. Kalemani ajitwisha zigo ya TANESCO, mashirika manane hajiendeshi bila mkopo. Tanzania atoa bilioni 10 kufufua TAZARA. Askofu Gwajima azungumzia video ya ngono. Ukurasa wa 3 umeandika habari kwa undani. Polisi wazuia disco toto Arusha, wazazi walezi waonywa, watoto marufuku minadani. Upande wa nyuma anaandika GSM ashusha neema mpya Yanga, mashabiki kumeremeta, mapato kuongezeka klabuni, bodi ya ligi kuu, corona haiathiri ratiba VPR. Wema asema ex wangu alipagawa na kipara. Sheikh kupagawa na kipara. Upande wa mbele ni kama inaonekana, na ule upande wa nyuma wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lakini tuko na gazeti pia la Nipashe, Nipashe mwanga wa jamii, wanaandika makanisa yafanya mabadiliko Pasaka, ni ya ibada na lengo ni kufufua mwongozo ili kuepusha maambukizi ya corona. Diwani jela miaka 20 kwa kuhujumu uchumi wa shilingi milioni 4. CAG abaini kasi kubwa ya uvamizi mgodi wa Tanzanite, na 7 wapya wathibitishwa kuwa na virusi vya corona. Upande wa nyuma unaandika silaha mpya kutua Yanga, ni mshambuliaji hatari kutoka UD Songo ya Msumbiji hii, na ametajwa pia kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Nipashe. Utakutana hii habari kuhusiana na silaha mpya ya Yanga. Kasim Ayota Simba 2003. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana, na huyu upande wa nyuma wa gazeti la Nipashe. Tuna gazeti ya Mwananchi Tanzania wanaandika ujumbe wa corona watawala ibada za Pasaka. Viongozi wa dini waeleza mambo ya kuzingatiwa kupambana na ugonjwa huo. Rais Magufuli aelezea sababu za kutowazuia watu kutoka ndani ya nyumba zao wala kufunga mipaka. Jana Ijumaa, kwa ibada ile Ijumaa Kuu, Rais Magufuli amesema mipaka itofungwa na hakuna lockdown kwa sababu ya kile ambacho amekisema kwamba anafahamu madhara ya kiuchumi yanayopatikana endapo tutafanya hivyo, nchi yetu itaathirika, lakini pia kuna nchi 8 ambazo zinatutegemea sisi nazo zitaathirika, na hususan tutegemea kupitia bandari ya Dar es Salaam. Kariakoo yafurika, wafanyabiashara wasema lazima maisha yaendelee. Pana nyuma anaandika Karia asema hatima ya ligi kuu iko serikalini, mzozo wa kocha Olympic wafika patamu. Huu ni upande wa mbele na huu ni upande wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Tuko na Tanzania pia. Mtanzania Fikra Kinifu anaandika wengine wawili wafa kwa corona. Ni wanaume wakazi wa Dar es Salaam, mmoja ajulikana Jumatano hii, mmoja ajulikana Jumatano ya wiki hii, na mwingine taarifa zake ziliripotiwa jana baada ya kufariki. Wagonjwa wapya 7 waongezeka, yumo miaka 24. Daktari Uingereza asema kuna ushahidi mwingi corona inaweza kusababisha madhara ya muda mrefu ya figo. Lakini adaiwa kumkata mumewe korodani baada ya kumnyima shilingi 10,000 ya matumizi. Kurasa 3 imeandika habari iko ndani. Askofu Dr. Shoo Bagoza wamlilia Askofu Mshemba. Upande wa nyuma anaandika corona yachelewesha mchakato wa mabadiliko Yanga. Likizo ya corona yamchosha Boko, mke wa Robben apata corona. Oh, mtu kamchoma kamkata korodani mumewe kwa sababu ya kunyimwa shilingi 10,000 tu ya matumizi. Hakika inafurahisha na kusikitisha ndani yake, bado inahuzunisha pia, lakini mwisho wa siku tuna cha kujifunza. Gazeti la Uhuru tuko nalo pia. Uhuru wanawake ukweli daima. Ni Uhuru wanawake ukweli daima. Wanasema mawaziri wanawake wazidi kung'ara bara Zanzibar. Rekodi safi, mawaziri wote wanawake wa serikali za Muungano wa Mapinduzi Zanzibar wanaendelea vyema na kasi za marais Dr. Magufuli, na kasi za marais Dr. Magufuli na Dr. Shein, na hivyo tangu wateuliwe hakuna aliyewahi kutumbuliwa. Imewekwa habari picha hapa, kuna Riziki Pemba ya Juma, Dr. Siro Ubwa Mamboya, Modin Castico, Angelina Kairuki, Profesa Angellah Kairuki, Profesa Joyce Ndalichako pamoja na Ummy Mwalimu, baadhi ya mawaziri hawa. Haya, wengine wanaongoza vizuri pia wizara. Pande nyuma andika Lady Jaydee atoboa siri nzito, Yanga kuibuka na siri mpya, Nande ibuka na kitu kipya, Khadija Kopa mtaja Moses Nnauye, Shamsa Ford asema hataki kuyumbishwa. Uhuru hii ni uhuru kweli daima, lakini ikiwa imewapa nguvu zaidi wanawake. Hapa mbele ameandika uhuru wanawake, na habari nyingi ambazo zipo kwa gazeti hili zinawahusu wanawake. Kitu kizuri kimefanya na Uhuru hapa upande wa mbele na upande wa nyuma, jambo jema kabisa kwa hapa nafasi kubwa kabisa kwa mama zetu na dada zetu. Jamvi, tuko pia na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wanasema Simba Yanga kitanuka kwa huyu jamaa. Yanga wapania kulipa kisasi, lakini TFF ligi kuu ifutwe. Lakini watano wapya Simba wanashtua. Upande wa nyuma unaandika kiboko yao. Msijisumbue. Rivaldo akasema Messi Barcelona ndio kwanza, kama amefika jana tu bado yupo na ataendelea kuwepo. Upande wa mbele na upande wa nyuma gazeti ya Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti likamilishia habari ambazo ziko nazo kwenye magazeti asubuhi hii. Na mtazamaji, kabla sijahitimisha, labda kwa chache tu nikuambie kinachoendelea wakati huu kwenye ripoti ya corona duniani mpaka sasa. Wagonjwa ambao wamepata maambukizi ya corona, watu waliopata maambukizi ya corona wamefikia 1,701,422, 1,701,422. Lakini kwa mara ya kwanza imeshuhudiwa wagonjwa wa vifo vya corona vikipindukia 100,000 duniani kwa sasa, kwa sababu mpaka sasa asubuhi hii vifo vimefikia 102,785. Ilikuwa bado idadi haijafikia watu 100,000, lakini mpaka sasa waliofariki kwa corona duniani kote wamefikia 102,785, rekodi kubwa kabisa kwa kutokea ya vifo lakini kwenye janga hili la corona. Na waliopona pia nao wameongezeka, inaleta moyo, inatia moyo, wamefikia 376,929. Bado Marekani endelea kuongoza kwa kuwa na idadi ya wagonjwa wengi ama visa vingi vya corona, na wao pia wamepindukia 500,000. Sasa wamefikisha idadi ya maambukizi 505,862, huku vifo Marekani vikifikia 8,000. Marekani kasi imekuwa ni kubwa sana. Jana wakati nazungumza na wewe hapa nilikwambia kwa kasi ambavyo inaendelea, ukiangalia uwiano kati ya wagonjwa na hali ya vifo inayoendelea Marekani, walikuwa na possibility ya kupanda, kwa sababu wengine huku magonjwa, Italia ambayo ilikuwa inaongoza, ambayo inaongoza mpaka sasa kwa wagonjwa, ilikuwa inaongoza na mpaka sasa inaongoza, iko na wagonjwa 100,077, lakini Marekani ina wagonjwa 500,000. Kwa hiyo unaona sasa hali ilivyo. Marekani sasa anamkimbilia Italia, ana vifo 18,817. Italia ambayo ndio wa kwanza kwa vifo vingi ana vifo 18,849. Kwa hiyo unaona kabisa Marekani anataka kumzidi sasa Italia, na Hispania pale inafuata na vifo 16,081, amezidiwa sasa na Marekani, lakini wana wagonjwa 158,000. Hispania baada ya Marekani inafuata Hispania kwa wagonjwa wengi, inafuata Italia, lakini kwa vifo inaanza Italia, inafuata Marekani, inafuata Hispania, lakini Marekani anavyoelekea atamzidi pia huyu Italia kwa sababu kasi imekuwa ni kubwa sana Marekani. Nikushukuru sana, nikutakie pia weekend njema. Usisahau kupitia kwenye kurasa zetu mbalimbali za Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo, tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.